Tunaopata fursa ya kuyasema haya katika nyanja tofauti, hata kwenye vijiwe vyetu hivyo vya kahawa, tukisema tujue kwamba haya tunayoyasema yana faida na yana athari kwa upande mwingine. Wako vizazi vyetu na wenzetu watayasikiliza, wanahitaji kuyapima, halafu waende wakayafanyie kazi. Ushauri wangu katika hili, sote tuyaeleze ukweli wa jambo lilivyo. Usiseme kwa sababu ya kujifurahisha. Wewe leo upo, kesho tutaondoka sote tu. Sote tulikuwa na mababu, mabibi, mababa, si ndio jamani? Hawapo leo. Kwa hiyo na sisi sasa hivi ndio mababa, si ndio? Na sasa hivi sisi ndio mababu. Tutaondoka, watakuja wengine, warithi vitu vizuri. Na hakuna kitu kibaya kama kumrithisha mtu kitu ambacho kinaleta chuki na sumu mbaya. Ni vyema tukayakumbuka haya kwamba unachokisema unaacha alama. Kikiwa kizuri alama yako itakuwa nzuri, na kikiwa kibaya kikifanyika hivyo basi alama yako inakuwa mbaya. Ndio maana mashehe wanasema chochote unachokifanya, hasa vile ambavyo vinakuwa sadaka yenye kuendelea, sadaka tujari. Na kila mmoja angependa labda achimbe visima, ajenge msikiti, afanye vitu vyenye kheri ili hata akiondoka viendelee. Ukifanya chenye shari, maanake hata ukiondoka hakitafungwa, kitaendelea. Kwa hiyo tukumbuke haya kila wakati. Nadhani inaweza ikatupeleka kwenye msingi mzuri wa kuelewana, lakini wa kuimarisha umoja wetu na mshikamano wetu, lakini kuhakikisha sisi na wenzetu kwa muda wote tunaishi katika hali ya amani, utulivu na mshikamano ndani ya nchi yetu. Wajibu huu ni wa kila mmoja, na kila mmoja akitimiza wajibu wake, inshallah tutafanikiwa vizuri sana.